Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Kama tulivyoahidi katika darsa iliyotangulia, leo inshallah tutakuwa kuangazia hadithi namba 41, na baada ya hii hadithi itakuwa imebakia hadithi ya mwisho namba 42, na tutakuwa tumemaliza kitabu cha ARBAIN AN-NAWAWI. Hadithi hii, hadithi namba 41, an Abi Muhammad, na ni kunya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma. Katika darsa iliyotangulia tulimwangazia Abdullah ibn Amr ibn al-As kwa juu, na tukasema ni katika miongoni mwa masahaba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia wakawa ni wenye kusimulia watu hadithi nyingi kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna darsa moja tulimwangazia kwa undani, na katika mambo ambayo tukumbuka juu ya Abdullah ibn Amr ibn As ni kwamba alikuwa na bidii katika kunukuu ilmu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Abi Hurairah radhiyallahu anhu alikuwa akisema, la a'lamu ahadan akthara hadithan minni an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma fa innahu kana yaktubu wa la aktub. Asema Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sijui mtu ambaye ana hadithi nyingi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kunishinda isipokuwa Abdullah ibn Amr ibn As. Kisha akabainisha sababu akasema, fa innahu kana yaktubu wala aktub, alikuwa akiandika na mimi siandiki. Na Abdullah ibn Amr ibn As alipewa ruhusa kuandika tofauti na masahaba wengine. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam mwanzo alikuwa akikataza watu wasiandike hadithi. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ilikuwa yashuka, wasije watu wakachanganyisha Qur'ani na hadithi. Kwa hivyo akawaambia msiandike. Kwa hivyo huyu sahabi Abdullah ibn Amr ibn As ni katika mukthiri saba, na jana tuliwataja hawa masahaba ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua wakawa wamesimulia watu na kufundisha watu hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Amr ibn As, katika mambo ambayo tunajua ni kwamba yeye ni Muislamu, kadhalika babake ni Muislamu, ndio maana tutasema radhiyallahu anhuma. Niliwahi kuangazia maisha yake katika darsa za ARBAIN AN-NAWAWI. Siku moja katika hadithi yake ya kwanza tulimwangazia kwa undani. Kuna jambo ambalo niligusia ambalo ni la kipekee, unique, kuhusiana na Abdullah ibn Amr ibn As baina yeye na babake. Na Amr ibn As aliposilimu, Allah subhanahu wa ta'ala alimuongoza, japokuwa alikuwa ni katika viongozi walikuwa wakimpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka. Na Amr ibn As kabla kusilimu radhiyallahu anhu, Waislamu walipotumwa waende Habasha, waje huku Afrika, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwakilisha Jaafar radhiyallahu anhu aongoze jopo hilo wafike, afu waongoze kundi hilo wafike mpaka kwa Najashi. Na Quraish nao wakatuma mtu wao aliyetumwa kwenda kuwaregesha Waislamu wazungumze na Najashi ili Waislamu warudishwe Makka, ilikuwa ni Amr ibn As radhiyallahu anhu wa ardhahu. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu akamuongoza, na twakumbuka katika kisa chake alipotaka kusilimu alimpatia mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul alipokuwa ni mwenye kuipokea mkono wake akaogopa, akarudisha mkono wake. Ar-Rasul akamwambia Amr ibn As, wewe una shaka hutaki kuwa Muislamu, una shaka na mimi kwamba nimetumwa na Mwenyezi Mungu? Ambia, la ya Rasulullah, mimi nishakuamini, lakini mimi nataka kusilimu kwa sharti moja, kwa sharti moja. Akaulizwa, nataka kusilimu kwa sharti gani? Akasema, e Mtume Mwenyezi Mungu, wajua namna nilivyokuwa nikiwapiga vita Waislamu na nikikupiga vita wewe. Ikiwa nitakuwa Muislamu, sharti yangu ni hii moja, Nisamehe madhambi zangu nipate kusamehewa yale niliyofanya kabla kuwa Muislamu, kwa sababu siwezi kuingia katika Uislamu na nimebeba mzigo huu. Ar-Rasul akacheka akamwambia, ya Amr, ewe Amr, ala tadri anna al-islamu yajubu ma qabla, we hujui ya kwamba anaingia katika Uislamu yale aliyofanya kabla Uislamu yote yanabomolewa na kufutwa. Amr hapo akakubali, akafanya nini? Akashika mkono. Hii hadithi ni bishara kwa waliosilimu. Na je, sisi tuna nini kwa wale ambao waliobahatika wakaleleka katika Uislamu? Ar-Rasul akaeleza, walhajju yajubu ma qabla, ukipata fursa kwenda haji, yote yaliyokuwa kabla hapo Mwenyezi Mungu atayafuta. Tumomba Allah tujalie tuweze kwenda haji. Semeni amin jamani. Tayib, kuna jambo niliangazia pia katika darsa iliyotangulia, jambo la kipekee kuhusiana na Abdullah ibn Amr ibn As na babake. Tofauti ya umri baina Amr ibn As na Abdullah ni miaka mingapi? Niliangazia, nani akumbuka? Ni jambo la kipekee kuhusiana na Amr. Naam, ay, miaka 7 itakuwa ni moja sasa. Ahsante, 11. Tofauti ya umri baina Amr ibn As na kijana wake Abdullah ni miaka 11. Amr ibn As alipata mke akiwa na miaka 10. Alimpata mamake Abdullah akiwa na miaka 10. Na hii msishangazwe, kwa sababu watu walikuwa wakioa ama wakiolewa mapema. Mtu kama akili imekuwa, mwili imekuwa, na yuko tayari na ni mrefu na ana akili. Sasa madamu yuweza kubeba majukumu, na Amr ibn As alikuwa ni fasihi, ndio maana Quraish walikuwa wakimtumia yeye kwenda wapi? Kwenda kwa Najashi, na alikuwa na leadership skills, uongozi katika Uislamu. Sasa si aibu kwamba alioa mapema akiwa na miaka 10. Alipofika miaka umri wa miaka 11, basi alikuwa amebarikiwa kupata mtoto, na huu mtoto ndo huyu Abdullah ibn Amr ibn As. Hata pia wasichana walikuwa wakiolewa mapema. Aisha, Ar-Rasul alipomchukua ndani ya nyumba kama mke wake alikuwa na miaka mingapi? 9. Alikuwa na miaka 9. Kwa hivyo hii ilikuwa ni jambo la kawaida zama hizo, kijana, kwa sababu hakuna secondary ya kwenda wala hakuna university. Mtu akishajua kusimamia maisha yake, ambaye haya, enda mbele mbele. Na sasa tuna watu wamefika miaka 40 hawajaoa. Auliza ngoja nini? Na ngoja pesa. Mwenyezi Mungu aongoze inshallah. Tayeb. Kwa hivyo huyu ndo Abdullah ibn Amr ibn As. An Abi Muhammad Abdullah ibn Amr ibn As. Na Abdullah ibn Amr ibn As alibarikiwa kupata mtoto wa kiume, akamtolea jina Muhammad. An Abi Muhammad Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, mmoja wenu hawi na imani, hana imani wala haizi kuwa na imani, hata mpaka yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih, hawa yake, matamanio yake, nafsi yake, makusudio yake aielekeze kulingana na ujumbe niliopewa na Mwenyezi Mungu. Na ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu Mtume sallam ni wahi, Qur'an na Sunna. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema haiwi imani ya mtu. Wataka kujua una imani, wataka kujua imani yako imekamilika, angalia yale aliyopewa Mtume Muhammad, Qur'ani na Sunna. Aliyepewa Qur'ani na Sunna, je, yaenda kulingana na vile nafsi yako inavyokuwa? Kama haivyo, lazima uirudishe nafsi na iende pamoja. Hadithi hii hadithi hasan sahih asema, japokuwa baadhi ya ulama Wapinga kwamba hadithi hii ni sahihi, na kweli hadithi hii haijasihi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi dhaifu. Na sababu ya hadithi hii kutosihi ni kwamba chain ya hadithi katika ilmu alhadith, hadithi imegawanyika sehemu mbili. Hadithi yote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imegawanyika katika fungu mbili. Fungu moja ni matn, ambayo ndio hii maneno ya Mtume exactly ambayo twasoma, kwa sababu sisi twasoma wahi, hatuna haja na maneno ya watu, tunataka kujua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujumbe aliokuwa nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam utiya jawami'ul kalim, Allah alimpatia elimu na kumfungulia maneno ya kuweza kufundisha watu na kujua kuchagua maneno ambayo ni maneno madogo lakini yamebeba maana nyingi. Hasa ndio maana yachukua muda hii jumla, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih, chini ya sekunde 10 maneno haya Mtume amesema, lakini sisi toka hapa 1 hour, jisali moja kufafanua maneno yake. Kwa nini? Kwa sababu Allah alimjalia maneno yake yalikuwa ni machache na yamebeba maana nyingi. Sasa hii ni matn, hii maneno ya Mtume, hii quotes ni matn. Kisha katika hadith kuna isnad. Isnad ni chains, ni kama chain. Fulani amesikia kutoka fulani, fulani amesikia kutoka fulani. Mathalan Imam al-Bukhari, ukisikia hadithi hii imepokewa na Bukhari, Imam al-Bukhari amesikia hadithi hii kutoka mwalimu wake, na mwalimu wake amesikia kutoka shekhe wake, na huyo shekhe amesikia kutoka shekhe wake, na huyo shekhe amesikia kutoka shekhe wake, mpaka huyo shekhe pia amesikia kutoka sahabi. Yani sahabi alikuwa na mwanafunzi akamfundisha, kama vile ar-Rasul alikuwa na wanafunzi wake ambao ni masahabi. Sasa sana huwa twasema mwanafunzi aliyepokea kutoka Mtume ni sahabi, sio? Sasa huyu sahabi pia ana mwanafunzi wake ajulikana kama tabi'in, na huyu tabi'i ana mwanafunzi wake ajulikana kama atba'i tabi'in, na hawa atba'i tabi'in pia wana wanafunzi wao wanaojulikana kama tuba'ul atba'. Sasa hii chain hujulikana kama isnad. Sasa ukitaka kusoma ilmu alhadith, hausomi hii peke yake matn, quote ya Mtume, wasoma pia ilmu ya chain, kujua hii chain hadithi ndio itakufanya ujue hadithi hii ni dhaif ama sahih. Sasa kwa nini ulama wamedhoofisha hadithi hii? Wamedhoofisha kwa sababu katika chain katika mmoja katika wanafunzi aliyesimulia ni mtu hujulikana kwa jina Nuaim ibn Hammad. Na Nuaim ibn Hammad ulama wamesema hadithi zake ni dhaifu. Kwa nini? Mtu hadithi zake huwa dhaifu ni moja katika mbili, moja katika haya mawili, ima inarudia hifdhi yake, memori yake, au yarudia dini yake. Mtu akiwa na tabia kusema uongo, hadithi zake zote huwa dhaifu, akisema uongo moja tu. Yani siku moja Imam Bukhari rahimahullah alisikia hadithi kutoka fulani amesimulia, akamwenda akamwambia, umesikia kutoka nani? Nimesikia kutoka fulani. Wewe umesikia nani? Mimi hadithi nimesikia kutoka fulani. Yuko wapi? Yuko Masri. Akafunga safari akaenda mpaka Masri. Akitaka kumuuliza hadithi akauliza yuko wapi? Yuko shambani mwake. Akienda yamuona huyu mtu anachukua achukue ndoo kama chombo, ajifanya kama kuna chakula yoficha, yomdanganya punda wake ili punda aje karibu afanye nini? Amshike. Imam al-Bukhari amesafiri mpaka Masri. Alipofika pale akamuona huyu yomdanganya mnyama wake, asema huwa ana tabia za uongo, hadithi zake zote ni dhaifu. Sio kama tuelewana. Kwa hivyo hadithi ya mmoja katika chain narrators wenye kutusimulia, ukisikia hadithi ya huyu mtu ni dhaifu, yarudia katika moja mambo mawili: imma dini yake si nzuri, imani yake na takwa yake. Jambo la pili, imma hifdhi yake, memori yake si nzuri. Kuna mtu atakuwa na dini nzuri kama huyu Hammad, Nuaim ibn Hammad al-Marwazi, ni mtu aliyekuwa na istiqama Na aliyekuwa na dini na aliyekuwa na hamasa katika dini, lakini hadithi zake zimekuwa dhaifu kwa sababu akiulizwa tena, hebu hadithi ile ulisikia vipi? Ah, ilikuwa hivi, ilikuwa vile, alikuwa hatoi maneno exactly vile ilivyokuwa. Ulama akasema huyu hatuwezi kumtegemea. Sasa hadithi hii katika chains hii, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih, kuna huyu Nuaim ibn Hamad al-Marwazi, na kwa sababu yake na kwa sababu ya memory yake na hifdhi yake ni dhaifu, basi huwa sababu ya mtu kutokubaliwa hadithi zake, kwa sababu we cannot confirm kama maneno haya Mtume amesema. Na hii ilmu hujulikana kama ilmu alhadith ama ilmu rijal, na ni miongoni mwa science ya hadithi. Japokuwa hadithi hii aliyotusimulia ni dhaifu, lakini maana ya hadithi hii ni sahihi. Sijui kama tuelewana. Saa zingine unaweza kusikia hadithi hii ni dhaifu, lakini maana ile jumla ni sahihi kwa sababu ujumbe huu imetajwa katika Qur'an. Sasa mfano wa hali hii ni hii hadithi Ar-Rasul, japokuwa hadithi hii ulama wamedhoofisha, lakini maana ya hadithi hii ni sahihi kwa sababu hii ujumbe tuipata katika Qur'an. Ar-Rasul aliposema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih, mmoja wenu hawi na imani mpaka matamanio yake yawe yameelekeana sambamba na ujumbe niliokuja nayo. Japokuwa hii hadithi dhaifu, lakini hii ujumbe iko katika Qur'an. Aya ya kwanza nitakayowatajia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu asema, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Allah asema hawawi na imani, wa rabbi, na apa, Mwenyezi Mungu asema na apa kwa Mola wako, la yu'minun, hawawi na imani, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah asema na apa kwa Mola wako ya Muhammad, la yu'minun, hawa hawana imani, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakuchague wewe uwahukumie na uwapatie mwelekeo kutoka kwangu pindi wanapoteta, wanapokosana. Si watu hukosana, mume na mke hukosana, wafanyabiashara hukosana, mandugu hukosana. Sasa kujua huyu yuko sawa na huyu yuko sawa, kila mmoja ataka kujitetea. Lakini Rasul asema mpaka hawa waje na tabia kuja kwako na wakawa wenye kukuridhia hukumu yako. Kisha Allah asema thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kisha baada ya kuja kwako ukawahukumu, ukatoa judgment yako. Ar-Rasul alikuwa ni kama kadhi, umetoa hukumu yako, basi wawe ni wenye kuridhia na wawe kusalimia, waseme sami'na wa ata'na. Ikiwa hawatafanya hivyo, Allah asema wallahi, naapa kwa Mola wako. Allah yuapa kwa nafsi yake, la yu'minuna, hawana imani. So hii maana imekuja katika Qur'an ama haijakuja? Imekuja. Na hii ni jambo zito kwa nafsi. Pindi mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kutaka hukumu, kuna namna ataka yeye apendelewe, lakini haiwi sawa. Kwa nini? Kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu huwezi kupeleka kulingana na matamanio yako. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala athibitisha katika Qur'ani ya kwamba hawana imani, hawana imani wale ambao wanapokuwa katika hali ya utesi wakaitwa njoo tuwahukumu kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu, wakakataa, ama wakaitwa njoo tuwahukumu kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu, Wakakubali kuja, kisha uamuzi ulipotoka sema mimi sikubali, acha mimi niende kotini. Sasa hii ni hatari kubwa, ni hatari kubwa mno, bali huwa ni upungufu katika imani, bali huenda saa zingine ikamtoa mtu katika Uislamu anaporidhia hukumu isiyokuwa hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni onyo kwetu sisi ya kwamba ishara ya kwamba una imani, rudia katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia eleza katika Suratul Ahzab, Allah sema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah sema haipasi kwa mwanamume yote aliyemwamini Mwenyezi Mungu na kwa mwanamke yote aliyemwamini Mwenyezi Mungu, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa hukumu fulani au mtume wa Mwenyezi Mungu ametoa hukumu fulani, an yakuna lahumul khiyar, kisha yule mwanamume aliyemwamini Mwenyezi Mungu au mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu aseme mimi nina khiyari, I have a choice, nikitaka nitafuata, nikitaka sifati. Nani alikwambia you have a choice? Wewe ni mja wa Allah. Na Mwenyezi Mungu akitoa hukumu ama mtume wake akitoa hukumu, atatoa hukumu ya makosa? Hasha lillah. Ikiwa hujaridhia makosa si hukumu, makosa ni wewe, makosa ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeamua kufuata nafsi yako. Ahibati fillah, atakikana mu'min apende yale anayopenda Mwenyezi Mungu na atakikana achukie yale ambayo anayochukia Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa ni opposite, mu'min yuwapenda yale ambayo Mwenyezi Mungu asiyoyapenda ama yuwachukia yale ambayo Mwenyezi Mungu yuwapenda, hii ni hatari kubwa katika imani ya mtu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaangazia hawa ambao wameenda kinyume. Kuna watu ambao hawapendi ya Mwenyezi Mungu. Allah sema dhalika biannahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata a'malahum. Hao ni wale ambao wamechukia yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuja nayo, natija ikawa ni nini? Wakatoka katika Uislamu, fa ahbata a'malahum, amali yao ikabomoka. Au kuna watu ambao wapenda yale ambayo Mwenyezi Mungu yachukia. Allah sema dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Hao ni wale ambao wamekuwa ni wenye kupenda na kufuata yale ambayo Allah yachukia, na wakawa wanachukia kufuata yale ambayo Allah yuwapenda. Basi watu kama hawa fa ahbata a'malahum, amali zao zote zimebomolewa. Sasa hapa pana hatari. Kuna baadhi ya mambo waiona katika Qur'ani ama waona katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiwahi maisha yako kuchukia hukumu ya Mwenyezi Mungu. Na wanadamu wako katika hali tofauti. Kuna jambo ambayo nafsi yang'ang'ana nayo haitoi mtu katika dini, na kuna watu waichukia kabisa, wala hawatamani hiyo ilipo, kama ambaye wanamkosoa Mwenyezi Mungu amekosea kuja na hukumu hii. Allah katika wanaume mathalan, mitihani waliokuwa nao wakiwaambia hayya ala jihad, twendeni jihad, watu wengine nafsi inawavutavuta. Hali kama hii ikiwa ni nafsi, mara wataka mara wataki mara wajisalimisha, Lakini kuna watu waichukia kabisa, watamani kwamba hii hukumu isiyo. Sasa hapo utakuwa wachukia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuja nacho. Mfano wanawake ni mtu kuchukia aya ya Mwenyezi Mungu kuongeza wake. Kweli nafsi kuna uzito, wahisi wivu, lakini isikupelekee mpaka wachukia kwa nini Mwenyezi Mungu ameleta aya hii, kwa sababu itakupelekea wewe kutoka katika Uislamu. Sijui kama tuelewana jamani. Mwenyezi Mungu hakosolewi, na ole wako uchukie hukumu ya Mwenyezi Mungu, ole wako, kwa sababu hii itakufanya utoke katika Uislamu. Katika mambo ambayo tuhakikishe nafsi yetu imetanguliza ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa ahlihi wan nasi ajma'in. Hadith fi sahih al-Bukhari wa sahih Muslim fi sahihain. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, hana imani. Hana imani si ati kwamba si Mwislamu, la, hana imani iliyokamilika, yani imani yako haitakamilika. Hana imani bimaana hana imani iliyokamilika mpaka umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko nafsi yako, kuliko watoto wako, kuliko familia yako, kuliko kila mtu. Umar bin Khattab aliposikia maneno haya akasema, ya Rasulullah, mimi nakupenda, nakupenda kuliko watoto wangu na nafsi yangu, nakupenda kuliko watoto wangu na familia yangu na watu wote, lakini nikupende kuliko nafsi yangu, sijafika huko. Rasul akamwambia, bado, bado hujafika, imani yako haijakamilika. Ndio maana hii la yu'minu, ukiniuliza Imam, umejuaje hii la yu'minu yamaanisha imani yako haijakamilika, wala si ati kwamba hana imani. Kuna tofauti, imani yako haitakamilika kwa sababu lazima imani yako ikamilike. Au kuna kusema hana imani, inayokusudiwa hapa imani yako haijakamilika. Kwa nini? Kwa sababu Umar radhiallahu anhu asema, ya Rasulullah, sikupendi kuliko nafsi yangu. Rasul akamwambia bado, bado. Kumaanisha lau ingekuwa hana imani Umar angekuwa si Mwislamu, sio? Lakini bimaana imani yake haijakamilika. Rasul akamwambia bado. Umar akakaa akafikiria, akasema sasa nimeamua nakupenda kuliko nafsi yangu. Rasul akamwambia alana, alana, sasa umefika, sasa umefika. Katika mambo muhimu ambayo lazima tuyafahamu ni kwamba watu walikuwa wakisema kwamba twampenda Mwenyezi Mungu na twapenda hukumu ya Mwenyezi Mungu na twamtanguliza Mwenyezi Mungu kuliko kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu akashukisha aya kuwajibu masahaba. Asema Al-Hasan, qala ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, inna nuhibbu rabbina hubban shadida, au inna nuhibbu rabbana hubban shadida. Wakasema yeye ni mtume Mwenyezi Mungu, wallahi sisi twampenda Allah mapenzi yasiyokuwa na kifani, tena mapenzi makubwa, twampenda Allah sana. Allah akashukisha aya kuwajibu masahaba, qul, waambie, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Hii aya ulama wameitolea ayatul ibtila, aya ya mtihani, kujua kwamba wewe kama wampenda Mwenyezi Mungu ama humpendi. Wadai kwamba wampenda Mwenyezi Mungu. Allah asema, amwambie mtume wake, qul, e mtume wangu, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mwadai ama mwasema kwamba mwampenda Allah, fattabi'uni, basi nifateni mimi. Sasa natija, yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atawapenda na atawasamehe madhambi zenu. Fabinaan ala hadha, ulama wakasema Yeyote anayedai kwamba yompenda Mwenyezi Mungu, tutarudia tuangalie mwenendo wake. Je, yuafuata vile alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake alivyokuja nayo? La sivyo ni mwongo, la sivyo ni mwongo. Kwa hivyo hii ikajulikana kama ayatul ibtila, aya yenye ni mtihani, kujua test. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Unapopenda Mwenyezi Mungu na unapotanguliza hukumu ya Mwenyezi Mungu kuliko nafsi yako na matamanio yako, natija ni nini? Ulama wasema faman ahabba Allah wa rasulahu mahabbatan sadiqatan min qalbihi, anayempenda Mwenyezi Mungu na mtume wake mapenzi ya ukweli kutoka moyo wake, aujaba lahu dhalika yuhibba biqalbi ma yuhibbu Allah wa rasuluhu. Hiyo kule kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake itakupelekea wewe kupenda mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kando na hayo, itakupelekea wewe kuchukia yale ambayo anayechukia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kando na hayo, utamridhia yule ambaye ameridhiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kando na hayo, utakuwa ni mwenye kumchukia yule ambaye anayechukiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na mwili wako na kiwiliwili chako utatumia katika mambo ambayo Allah yuwapenda. Simple as that. Mmoja akasema twampenda Mwenyezi Mungu na mwenendo wake ni tofauti na vile ambavyo ilivyokuja katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mshahiri akajibu akasema, ta'si ilaha wa anta taz'umu hubbahu hadha la'amri fi alqiyas shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Sikizeni mashairi kwa undani. Ta'si ilaha wa anta taz'umu hubbahu hadha la'amri fi alqiyas shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Asema mshairi, asema ta'si ilaha, wewe muasi Mwenyezi Mungu, wa anta taz'umu hubbahu, na huku wadai kwamba wampenda. Hadha la'amri fi alqiyas shani'u, asema naapa kwa kwamba hivi vile unavyofanya haingii akili, haingii akili. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, kama kweli wampenda Mwenyezi Mungu na ni mkweli katika mapenzi yako, basi ungemtii na ungemsikiza Mwenyezi Mungu anayekuamrisha ungefanya. Kwa nini? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, yule anayempenda, yule yeyote anayempenda mtu yeyote, mtu yeyote anayedai kwamba yompenda fulani, basi utamwona kila saa yomtii huyo mtu. Yani maneno very small sentences, lakini imekukusanyia kila kitu. Tayib, wakasema ulama, fajamiu almaasi tansha min taqdimi hawa nafsi ala mahabbati llah, maasi nyingi yanatokamana na huku Mtume kusema ya kwamba lazima hawa yenu iwe kulingana na mafundisho yangu, matamanio yako. Sasa Sheikh Imam Ibn Rajab asema dhambi nyingi yanatokamana na hawa yako kwenda kinyume na vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Na Mtume asema hawa yako lazima iende pamoja na vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Lakini tabu ni kwamba ukiona dhambi yoyote basi inatokana na wewe hawa yako, wewe wafuata hawa yako kinyume na vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Akatoa mfano mushirikina. Allah asema, amwambia mtume wake walinganie hawa, na ukiona kwamba hawataki kufuata, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, wasipokuitikia basi jua ya kwamba wao wafuata hawa zao, hawa yao na matamanio yao. Si katika ushirikina, pia katika bid'a, katika uzushi. Mwambia hivi sivyo, hivi havijakuja katika dini.
Ndipo ulama wakawaita ahlul bid'a ahlul ahwa. Ahlul ahwa ni watu wanaofuata matamanio. Ambaye hii haijakuja katika sunna, lakini ona ni nzuri, kwani kuna shida gani tukifanya? Kwani tumekatazwa wapi? Ndipo ulama wakawaita ahlul ahwa, watu ambao wanafuata hawa zao. Kadhalika almaasi, kadhalika almaasi. Hii jumla la yu'minu ahadukum, yani hana imani iliyokamilika, hata yakuna hawahu, mpaka mwelekeo wake, tabaan lima jitu bih, iwe kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukitaka kujua kwamba wewe una imani iliyokamilika, basi rudia katika kuangalia nafsi yako. Je, umeifanyia jihad kiasi ya kuwa yaenda sambamba na mafundisho ya Mwenyezi Mungu? Hadithi hiyo ulama wamesema kuna faida kadhaa. Faida ya kwanza ni tahdhiru linsani min an yuhakkima al-aqlu au al-aada muqaddaman iyahu ala ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Ni onyo kwa mtu yoyote ambaye anaitanguliza akili yake, maoni yake, matamanio yake, aitanguliza mbele ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Maoni yake, mimi naona hivi, wewe nani mpaka uwe na maoni? Who are you? Wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, na maadamu umekuwa ni Muislamu, Muislamu hujiamrisha, hujisalimisha kwa amri ya Allah. Ma maana al-Islam? Watu wasema Islam means peace. Kweli yamaanisha amani na usalama, lakini Islamu, jina Islamu ama jina Uislamu ina maana ya ndani zaidi, na Uislamu ni kujisalimisha. Kujisalimisha bimaana you submit. Kwa lugha leo utasema umesarenda, umesema mimi nimejiingiza ndani mzima mzima. Hasa huwezi kuwa Muislamu kwa jina. Muislamu ni yule ambaye ajua kwamba mimi sina khiari, sina khiari. Ajua ya kwamba khiari yake haipo ye, madamu Allah amesema alhamdulillah. Wangapi hapa ambao walikuwa wamekuja msikitini na wamechoka na wataka kulala, lakini wajua mimi sina khiari, mimi lazima niamke, lazima niswali salatu al-fajr. Na labda kuamka salatu al-fajr leo ilikuwa ni jihad. Najua ni Jumapili, sio? Najua kuja darsa ni jihad, ni Jumapili, siku ya kupumzika kwa wengi wetu, lakini maadhalika wajua mimi sina khiari, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Na siku ukijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu ndio furaha ya nafsi ndio utapata. Watu hawajui siri ya kujisalimisha kwa Allah, siri ya wewe kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Wakasema, ya Rabbi, mimi mja wako, umeniambia nitafanya. Hapo ndo Allah yuwakuona ya kwamba wachagua mwelekeo wake na mafundisho yake na waenda dhidi ya nafsi yako. Hapo inakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukumiminia rahma zake, inakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukupenda, inakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu makosa ulizozifanya akusamehe. Sasa ni vizuri mtu asitangulize maoni yake, asitangulize utamaduni wake, kwa sababu kuna namna ulivolelewa, sio? Utamaduni kinyumbani mwambiwa kufanya, lazima mfanye hivi, lazima mfanye vile, lakini huwa tuwaambia wewe ni Mwislamu kabla hujakuwa Msomali, wewe ni Mwislamu kabla hujakuwa Mkikuyu, wewe ni Mwislamu kabla hujakuwa Mwarabu, wewe ni Mwislamu kabla hujakuwa Mswahili, wewe ni Mwislamu kabla hujakuwa Mjaluo, wewe ni Mwislamu kabla hujakuwa kabila lako. Kwa nini? Kwa sababu utamaduni ni wahi. Nawauliza jamani, nauliza, utamaduni ni wahi? Si wahi. Na la shaka kuna baadhi ya utamaduni itaenda kinyume na vile Mwenyezi Mungu alivyosema. Sasa hapo usitangu, kama vile maoni yako hutangulizi mbele ya sheria ya Mwenyezi Mungu, kadhalika usitangulize utamaduni. Ambia sisi ndo tulivyolelewa, yani.
Ndio tulivyokulia nyumbani. This is normal. You don't, usitangulize culture yako. Kadhalika si culture peke yake, usitangulize matamanio yako. Usitangulize matamanio yako. Na ukiwa na hivyo hiyo tabia kutanguliza maoni yako, akili yako, utamaduni wako, kadhalika hawa yako, hii italeta hatari katika imani yako, itatia dosari katika imani yako. Mafundisho ya pili ni kwamba ni vizuri unapotaka kujua jambo ni sawa ama si sawa, si ufanye uamuzi ndo utafutie dalili, bali wewe kabla hujafanya uamuzi nenda katafute dalili. Na kusudia nini? Wataka kujua hili jambo ni sawa ama si sawa. Watu wako sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni watu ambao kabla sijachukua hatua ile, hebu acha nikapekue pekue vitabu, nikajue, nikaulize mashekhe ya ulama, hii kabla sijafanya uamuzi, hebu nataka kujua hii yafaa ama haifai. Kisha akishapewa mwongozo ndio yafanya uamuzi. Aina ya pili ya watu ni mtu ashafanya uamuzi, sasa yuenda kushop for fatwa, kutafuta aya gani inaenda kulingana na vile alivyoamua, ama hadithi gani inaenda kulingana na vile alivyoamua. Sasa wewe uko katika kundi gani? Wewe uko katika kundi gani? Nasema watu katika kundi mbili. Mmoja ashafanya uamuzi, mmoja hajafanya uamuzi. Wa kwanza hajafanya uamuzi, asema hili jambo limenifikia, hebu ngoja nirudie hukumu ya Mwenyezi Mungu asemaje, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Akaenda akauliza kwamba hii haifai, ni kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Akasema okay, sawa. Aina ya pili ni mtu ashafanya uamuzi, hii mimi nafanya, hebu nenda katuulizie ulizie hii, tutafute tena. Usiende kwa wale mashekhe, tafuta mashekhe fulani wale kidogo kila kitu haram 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 haram, polisi wametutolea hivyo, sio wametutolea haram polisi. Sasa ni vizuri Muislamu ajisalimishe kwa amri ya Allah, na ukitaka kufanikiwa jua kwamba wewe ni mja wa Allah, hauna khiari, you don't have an option. Nikitaka nitafanya, nikitaka la, wewe ni mja wa Allah. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah asema haipasi wala haiwi kwa mwanamume aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu, pindi Allah na mtume wake wanapofanya uamuzi kwa jambo fulani, asema mimi nina khiari, nikitaka nitafuata, nikitaka sitafuata, ama free person. Allah tuongoze. Kwa hivyo katafute dalili ndo uamue, si uamue kisha ukatafute dalili. Sijui kama tuelewana. Tayeb, kwa sababu ukiamua kisha utafute dalili waenda kufanya shopping ya fatwa. Katika masala muhimu ni kwamba ni lazima tuhukumu, tuwe ni wenye kujihukumu kwa sheria ya Mwenyezi Mungu. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hatta yakuna hawau tabaan lima ji'tu bih, mpaka hawa yake na nafsi yake iwe ya andamana na yafuatana na iko sambamba na vile nilivyokuja nayo. Sasa wewe ukitaka kujua jambo yafaa ama haifai, rudia Qur'ani na Sunna. Umeteta na mtu, wataka mtu ahukumu baina yenu, rudia Qur'ani na Sunna. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadithi hii ya leo ni fupi sana. Hadithi ya mwisho, hadithi 42, Tutakuwa ni wenye kuangazia Jumamosi inayokuja insha Allah, na muje kwa wingi, kwa sababu tutafunga kitabu darsa. Tumshukuru Allah na tuombe dua, na pia nafikiri kutakuwa na tabaruku nzito siku hiyo. Sijui Ali umetupangia mazuri inshallah na Usman. Kwa hivyo inshallah nawahimiza, kama una ndugu yako, una rafiki yako, njooni alfajiri Jumamosi tuhitimishe Qur'ani, afwan, tuhitimishe kitabu hichi, kisha nitawaeleza tutachukua kitabu gani nikirudi kutoka leave yangu, tutaanza kitabu kipya inshallah. Hiki kitabu japokuwa ni hadithi 42, imetuchukua miaka 3 kufanya, zaidi ya miaka 3. Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu ni vizuri tufahamu kwa undani, na ni halaka zaidi ya 60, more than almost 60 to 70 weeks tumeangazia hadithi hii, kitabu hiki. Sasa maadamu tushapata msingi, kitabu kinapokuja tutaenda haraka zaidi, kwa sababu we have the foundation, tushapata msingi. Na inshallah mimi naomba Allah ajalie darsa ya alfajiri ni darsa ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio? Tukimaliza kitabu ya hadithi hii tutaingia kitabu kingine, tukimaliza hadithi hii kitabu kingine, itakuwa tumsalia Mtume kila saa, sallu alayhi, Allahumma salli ala. Na ni rahisi kwangu pia hadithi. Kwa nini? Nani anajua kwa nini hadithi ni rahisi kwangu? Kwa sababu nimesomea hadithi, degree yangu ni ya hadithi. Kwa hivyo ukiniambia fundisha tafsir nafundisha hadithi, nitachagua hadithi. Ni kama mwambie mtu ajenge nyumba na yeye ni daktari, haingii akili, sio? Kwa hivyo inshallah tuombe Allah tupe ilmu nafi' na amalan salih. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.